Yeah.
Bila kuweka ushabiki, sio kuweka mambo ya nini.
Yeah.
Abu Twalib Mshery alideserve kabisa kuwa golikipa bora wa michuano.
Yeah.
Yaani kamati ya tuzo ituambie labda wameamua kufanya balance. Unajua sasa hivi kuna ujanja ujanja. Kuna mtu anaweza kama mtu tujaribu kufanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Yeah.
Lakini speaking about performance, Abu Twalib Mshery tokea mechi zimeanza amekuwa na performance nzuri. Hajaruhusu goli lolote, amecheza mechi 4.
Yeah.
Si ndio? Lakini katika mzoto ambao amecheza ametoka na clean sheet.
Yeah.
Unatoka na clean sheet mechi dhidi ya Singida Black Stars. Sawa, unacheza na KVZ. Hakuna mtu ambaye hajui shughuli ya KVZ. Unacheza na TRA, hakuna mtu ambaye hajui shughuli ya TRA jinsi gani ambavyo wanapokuwa wanacheza. Sasa amecheza, lakini sio kwamba amecheza. Angalia ukuta gani ambao ulikuwa unamlinda.
Yeah.
Game ya kwanza amecheza na pacha ya Frank Assinki dhidi ya bwana mdogo
Ninju.
Ninju, si ndio?
Yeah.
Amecheza pacha ya Balla Conte na Frank Assinki. Hao watu wote partnership ni ngeni.
Yeah.
Yani yeye kama goalkeeper anatakiwa ajichuni, angalie namna gani ambavyo anaweza akawatuma katika masuala mazima ya communicate, kwa sababu hawajawahi kucheza before. Game ya juzi the same game ya juzi na TRA nusu finali na Singida Black Stars hivyo hivyo, amekutana na watu ambao kwake ni wageni, yani ile combination kwa bado haijaa, lakini kuna namna ambavyo amesimama imara kuweza kufanyaje, kuweza kuiokoa timu.
Yeah.
Njoo kwenye mechi ya finali, mechi ambayo mimi binafsi nasema inaonyesha namna gani ambavyo yeye anatakiwa kuchukua hiyo tuzo ya golikipa bora. Amecheza dhidi ya Azam FC, si ndio?
Yeah.
Safu bora ya ushambuliaji, ameokoa, amelinda goli lake vizuri, hajafungwa. Anakuja anaokoa penalti ya muhimu kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti.
Yeah.
Timu inafanikiwa kutoa ubingwa kwa sababu ya yeye kuokoa penalti.
Tushikilie hapo hapo. Kocha Yusuf, tukirudi kwenye dakika 90, Aishi Salum Manula alikutana na penalti ambayo ile makosa aliyofanywa na Landi Zuzu hapo na akaweza pia kuokoa mkwaju wa penalti ambao aliweza kukosa Pacome Zouzoua. Sasa aliyokoa mpira, aliyokoa penalti dakika ya 90 uwanjani, si ndio? Na aliyokoa penalti ambayo iliipa ubingwa Young Africans kwenye changamoto za mikwaju ya penalti baada ya dakika 30 za nyongeza kuweza kutamatika. Nani ambaye alistahili kuwa golikipa bora wa tournament, kwa sababu wote wamecheza michezo minne na wote wamefanya saves ambazo zinaeleweka?
Yaani kigezo kwanza ambacho kimetumiwa na wale waandaaji wa Mapinduzi Cup cha kuwajua wachezaji bora wa mashindano, kumjua golikipa bora, mimi sijajua ni kigezo kipi, kwa sababu ukiangalia Abu Twalib Mshery kacheza michezo minne hajaruhusu bao ndani ya dakika 90, na man of the match huwa anatangazwa kwa dakika 90.
Yeah. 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 Ndio.
Yaani nyie mkienda extra time haihusiani.
Yeah. Hiyo haihusiani. Yeah.
Man of the match anatangazwa kwa dakika 90. Alichokifanya Aishi Manula ndani ya dakika 90 alideserve kuwa man of the match kwa sababu kaokoa mkwaju wa nini, wa penalty.
Yeah.
Pengine timu ilikuwa inaenda kuadhibiwa. Lakini pia performance ya Musa Balla Conte ilikuwa ni bora zaidi. Sasa pale man of the match huwezi ukaweka wawili, lazima umweke mmoja.
Yeah.
Alideserve Manula kuwa man of the match, Balla Conte pia naye alideserve kuwa man of the match.
Uh-huh.
Lakini mwisho wa siku unaangalia ambaye alikuwa na impact zaidi au alikuwa na cha ziada, unamkuta ni Aishi Manula, si ndio?
Yeah.
Lakini yeye pamoja na Abu Twalib Mshery kwa dakika zote 90 ambazo amecheza, Abu Twalib hajawahi kuruhusu bao. Aishi Manula amefanyaje? Ameruhusu bao.
Yeah.
Umeona? Kwa namna moja au nyingine, yani hauhitaji hata kujiuliza wala kuzungumza. Anayestahili kuwa golikipa bora wa mashindano au golikipa bora wa tournament ni Abu Twalib Mshery, sio tu kwa sababu kaokoa penati moja Yanga wakawa mabingwa wa Mapinduzi, lakini katika game zake zote alizocheza dakika 90 hajawahi kuruhusu bao, na clean sheet pekee ndo inamfanya mlinda mlango kuwa mlinda mlango bora, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu huwezi ukacheza game 15 usiruhusu bao, alafu mwenzako kacheza game 15 kafungwa mechi 3, uje kusema kwamba yeye ndo golikipa bora. Yaani hivyo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yule ambaye hajaruhusu bao ndo anaonekana ni bora. Kwa hiyo mimi kwenye Aishi Manula na Abu Twalib Mshery, best goalkeeper wa tournament anastahili kuwa Abu Twalib Mshery, lakini man of the game jana alistahili kuwa Aishi Manula.
Yeah. Aishi Salum Manula. Sasa hapo hapo kwenye tuzo ambazo zimetolewa jana tumeona Kitambala Bora ambaye ametangazwa kuwa nyota kwenye upande wa upachikaji wa mabao kwenye Mapinduzi Cup ambayo yamemalizika hapo jana, lakini pia tumeona Maxi Mpia Nzengeli akitangazwa kama mchezaji bora wa mashindano. Kumekuwa na maneno haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwamba hakuna ambacho Max amekifanya ambacho Himid Mao hajakifanya uwanjani. Lakini kama tulikuwa tuna kwamba ni Mapinduzi Cup hao wametumia vigezo gani ambavyo wametumia kuchuja kwamba kuona huyu MVP wa mashindano.
Vipi?
Tuanzie kwako coach.
Yaani ukimtazama Maxi Mpia ni mchezaji ambaye kila game anabadilika. Yaani unaweza ukaona amekupa leo 80, kesho akakupa 90, kesho kutwa akakupa 100. Umeona? Jana hakuwa na mchezo mzuri sana Maxi Mpia kama ulimfuatilia vizuri.
Ndio.
Hakuwa na nyakati nzuri, kuna namna alikuwa ana uwezo wa kupokea mipira vizuri, lakini namna ambavyo anapiga pasi inakuwa changamoto kidogo. Lakini pia alikuwa kuna muda ana delay na mpira, anaweza akakaa na mpira akawa anahisi kama yuko mwenyewe uwanjani, watu wanakuja wanaupoka mpira. Hakuwa na mchezo mzuri, lakini kwa namna ambavyo amekuwa na impact ndani ya klabu ya Yanga hususan kwenye safu ya kiungo, alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora wa mashindano. Sidhani kama kuna mtu alikuwa na top performance kama Maxi Mpia. Yaani kuanzia game ya kwanza, ya pili mpaka ya finali dhidi ya Azam, hakukuwa na mchezaji mwenye muendelezo. Yaani namaanisha kwamba leo kacheza vizuri, kesho vizuri, kesho kutwa vizuri pia. Umeona, tofauti na yule mchezaji ambaye atakupa game moja nzuri kama Balla Conte jana ambavyo ametuonyesha, ametupa game moja nzuri sana. Yaani kiasi kwamba kama ataendelea kuwa na hii top performance, ina maana watu wataanza kumsahau kidogo Khalid Aucho kwa kile ambacho kakionyesha jana. Kwa hiyo kwa Maxi Mpia kila mechi ya Yanga alikuwa ni mchezaji mwenye rate ya juu. Kwa hiyo hauwezi ukashindwa kumpa kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Asani, kwako wewe pia unaungana na coach Yusuf kuhusiana na performance ambayo imeonyeshwa na Maxi Mpia Nzengeli kudeserve kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Of course yes, kwa sababu unapozungumzia MVP ni most valuable player, mchezaji ambaye ana thamani kubwa au mchezaji bora zaidi kuliko wote kwenye tournament. Amemtaja hapo Zaka Ibn Mao kwamba ndio kwake yeye anaona ndio mchezaji ambaye anaona amecheza vizuri kuliko wote, lakini